Hii episode ya nne iko very personal to me. Why? Kwa sababu ukienda on my Instagram uka scroll down kama miaka 2 nyuma, angalia nilichokuwa navaa kwenye sessions with my clients. It's almost embarrassing. However, fast forward, Mungu amenijalia baraka, nimekuwa daktari mkubwa, nina uniform zangu sasa hivi. Guess what? Navaa raba ili nionekane smart. Cha ajabu ni kwamba 2025 nina maumivu ya mgongo ambayo sikuwa nayo 2022, na kilichobadilika ni aina ya viatu nilivyokuwa navaa. So let's talk about that. Ili uweze kuelewa kwa nini viatu vinasababisha maumivu ya mgongo, lazima uelewe hii concept. Viatu vina deform mguu wako. Narudia tena, viatu tunavyovijua leo, the way viatu vinavyokuwa produced leo, viatu vya aina vyote vina deform mguu wako. Ili uweze kuunderstand hii concept, I want us to watch this video together.
The natural anatomy of the foot is in such a way that all toes can spread out and open like this. But when we start wearing shoes, then shoes go ahead and influence our toes to be clumped in like this. So over a period of time of wearing shoes, naturally, this part of the big toe pops out and eventually forms a bunion.
See? Sasa, wadada mnaovaa viatu vya high heels, I want you to understand with you the case is even more severe, kwa sababu you are not only deforming your ankle and your foot, but also you are deforming your spine. Why? Ukiwa on high heels, that's an unnatural position. Ili mwili wa mwanadamu uweze kubalance, unapeleka nyonga mbele na kifua kinakuja mbele. Matokeo yake unakuwa unaonekana hivi. Hii lazima itakuumiza, especially kama una uzito uliopitiliza. Hujai kujiuliza kwa nini mamodo akitembeaga waga they wanarudi nyuma hivi? Yaani unakuta hips zimesogezwa mbele alafu mabega yako nyuma and they sway. Because they know wakija upright mgongo unakuwa umekaa hivi kwa sababu wako on 9 inches, 7 inches, 12 inches. Unaona? So because of that they know kwamba they have to change how they walk. Lakini pia ndo maana mamodo wote wana kilo si zaidi ya 45. Wanajua kwamba they are going to spend their lives on inches, heeled, inched heels, so to speak. Kwa wanajua at this level huwezi kuwa na uzito mkubwa. With that being said, ladies and gentlemen, utaniuliza, kwa hiyo dokta wewe unafanyeje? Si hii kitu imekupata? Yes, hii kitu imenipata and this is what I do. Cha kwanza, natembea peku as much as I can. Wengi wenu mmeshaniona huko mtaani, mmekutana na mimi baharini, mmekutana na mimi barabarani kwenye foleni, natembea peku. I do that all the time. All the time. You should do it too. All the time. All the time. Tuache masiara. Right. And kitu kingine ambacho nafanya, I make sure I work on my core and my posture. Very rarely utanikuta mimi niko hivi. Very rarely. I'm always like that. I'm always like that. Kwa hiyo, these are the two things that I do constantly ambavyo vinanifanya mimi niepukane na maumivu ya mgongo na matokeo yake niepukane na my disc bulge. Na hivi ni vitu ambavyo hata wewe unaweza ukavifanya even though you are a career man or a career woman. Sisemi mwanze kuvaa ndala kazini, mtafukuzwa kazi. Sisemi mbadilishe attire mwanze kuvaa whatever. No. All I'm saying is on your spare time, take care of your feet. Ni hayo tu.
Nafikiri hii series imefika tamati.